Kwa jina naitwa Wema Baraka Kilongola, ni natokea katika kampuni ya Jeep Foundation, ni manager katika kampuni hiyo, na nimekuja hapa kujifunza mafunzo tofauti kuhusiana na kuboresha kampuni yangu ambayo ni NGO, kuweza kuwasaidia jamii na kusaidia jamii kiujumla jinsi ya kuweza kujiendeleza kwenye masuala ya ujasiriamali. Kampuni yangu mimi ina deal na kuweza kuwasaidia vijana, wazee, watoto na wakina mama kuweza kuboresha mbinu tofauti zitazowasaidia kuboresha vitu wanavyovifanya katika jamii.
Pengine kuna changamoto gani katika upatikanaji wa fedha katika taasisi yako mpaka ukaamua kuja kuhudhuria mafunzo kama haya?
Kwa kweli changamoto ipo kwa sababu unakuta bado watu hawajaelewa ile subhanallah.
Endelea.
Changamoto ipo kupatikanaji kwa sababu bado hatujaweza kujua ni njia gani ama mbinu gani ambazo tuzitumie kuweza kupata hizo fund kutoka katika organization tofauti, taasisi tofauti ambazo zinatoa mradi kuwasaidia jamii kukua na kufanya biashara na kadhalika.
Kwa hiyo mategemeo yako hasa ni nini baada ya kumaliza mafunzo haya?
Kwa kweli mategemeo yangu ni makubwa sana, nimejifunza vitu vingi sana. Mategemeo yangu ni kwamba nitaboresha proposal zangu na techniques, mbinu ambazo nimeziweka na nyingine zaidi ambazo nimezipata hapa, kuweza kujua ni jinsi gani nitaboresha kuwasaidia jamii, kusaidia watu katika jamii. Subhanallah.
Shukrani sana.
Dr. Paul Michael Nandrie, mkurugenzi wa taasisi ya Tanzania Mentors Action TMA, ambayo makao makuu yake yako Dodoma. Na lengo la taasisi yetu si ni kutoa ushauri kwa sekta ya umma pamoja na sekta binafsi ili iweze kuhudumia jamii ya Watanzania waweze kuishi maisha bora. Na mojawapo ya shughuli ambayo tunafanya sisi ni kwa ajili ya kusaidia NGOs mbalimbali lakini na taasisi zingine ili waweze kutoa huduma bora kwa kupitia mifumo. Na changamoto ambayo tumekuwa tukikutana nayo ni jinsi ambavyo taasisi ambazo tunazihudumia au jamii kwa ujumla inaweza kupata huduma. Na hii inatokana na katika kuandika proposal mara nyingi imekuwa na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo leo hii nimehudhuria na nashukuru sana taasisi ya TAMPRO kwa kuweza kufanya coordination ya haya mafunzo ambayo yanasaidia sana kwenye uelewa. Na kuna vitu vingi, kwa mfano kama sisi taasisi ya TMA tumekuwa tukiandika proposal mbalimbali nyingi sana, lakini tumekuwa hatupati fedha. Kwa hiyo kwa kupitia mafunzo haya na tumeelezwa jinsi ambavyo tunaweza tukaweza sasa kufahamu wale donors vitu gani ambao wanahitaji, ili tunavyoandika zile proposal zetu ziweze kulenga yale mahitaji yao. Lakini pia ni jinsi gani ambavyo tukienda kutekeleza zile proposal tuweze pia kutoa taarifa ambazo ni muhimu sana kwa wale wafadhili. Lakini kingine ambao wamezungumzia kwenye haya mafunzo ambayo nimeona ni muhimu sana kwa taasisi yetu na taasisi zingine kama hasa NGOs ni kwenye kuwa credible. Credible ni kuwa unaaminika, wewe taasisi unaaminika. Na kwa mfano kwenye mafunzo wameeleza jinsi ambavyo taasisi zinatakiwa zifunge mahesabu yake ya mwaka ili kuonyesha jinsi ambavyo zile fedha zimeenda kunufaisha wale walengwa. Kwa ile kuwa credible ni muhimu sana katika wewe kuwin proposal ukiwa submitted. Lakini kingine ni kufanya networking, kwamba NGO nyingi hatufahamu jinsi ya kufanya networking, na ni kweli hata sisi taasisi yetu pamoja kwamba tunajitahidi lakini hatufahamu vizuri. Kwa hiyo mafunzo ya leo kwa kweli yameenda kuongeza uelewa wetu jinsi ambavyo tunaweza tukafanya networking, na kwa maana hiyo kufahamu wadau, donors wengi sana na jinsi ambavyo tunaweza sasa tukashirikiana nao katika kutekeleza miradi mbalimbali. Na hasa wamezungumzia ile corporate social responsibility ambazo tunafahamu kuna taasisi nyingi sana hasa private sector wako tayari kwa ajili ya kusaidia, lakini kwa sababu tu hatufahamu wakati mwingine imekuwa ni changamoto kwetu sana. Kwa hiyo haya mafunzo yameenda kuongeza uelewa wetu jinsi ambavyo tunaweza sasa tukazitumia kama fursa ya kutumia zile corporate social responsibilities kutoka kwenye makampuni mbalimbali ili kwenda kuhudumia jamii yetu kwenye maeneo mbalimbali, maeneo ya afya, elimu na kuendelea. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa TAMPRO kwa kazi nzuri ambayo wameifanya na tumejifunza sana, na naamini kwa hizi taasisi ambazo tumehudhuria hapa na watu wote ambao wamehudhuria hapa wataenda sasa kuandika miradi ambayo italeta fedha kwa ajili ya kuhudumia jamii ya Watanzania. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Hussein Hassan Shezume, natokea Rafiki Elimu. Mimi ni katibu mkuu Rafiki Elimu Society Zanzibar, na tumekuja hapa kuhudhuria mafunzo ya namna gani ya kupata fedha kwa wafadhili kwa taasisi za NGO. Na kwa Kwa kweli tumeanza vizuri, mafunzo ni mazuri, waliofanya presentation wako well qualified na wanafanya vizuri na tunategemea makubwa. Ukweli ni kwamba ziko pesa nyingi sana duniani, wafadhili wana hela nyingi, lakini namna ya watu kuzifikia ndio wanashindwa, hasa katika nchi hizi ambazo kuwa uwezo wetu wa kujieleza kwenye sio tu kwenye mdomo lakini hata kwenye pepa ni mdogo, tunashindwa kuziwini hizo pesa. Kwa hiyo mafunzo haya yanatupa ujasiri na uwezo wa kuzifikia hizo pesa. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba baada ya mafunzo haya tutaweza kuwini pesa nyingi sana kwa wafadhili.
Jina lako?
Naitwa Hussein Hassan Shezume, katibu mkuu Rafiki Elimu Society Zanzibar.
Rafiki.
Rafiki Elimu Society Zanzibar.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Ana Nakaza. Mimi kwa jina naitwa Ana Nakaza, natoka taasisi inaitwa Tanzania Mentors Action, kwa kifupi TMA. Ni mkuu wa idara ya programs na operations. Kwanza kabisa naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana watu wa TAMPRO akiongozwa na mwenyekiti wake pamoja na mtendaji mkuu wa taasisi kwa kutupa fursa viongozi mbalimbali kutoka kwenye NGO mbalimbali nchini kuweza kuhudhuria mafunzo ya uandishi wa proposal. Kupitia mafunzo haya nategemea kupata uzoefu kuhusiana na uandishi wa proposal mbalimbali, lakini pia nategemea kupata kujua kwamba ni vitu gani natakiwa kufanya na vitu gani ambavyo vinaweza vikanisaidia katika uandishi wa proposal mbalimbali, lakini vitu gani ambavyo donors mbalimbali wanakuwa wanahitaji kwa ajili ya kuweza kupata funding mbalimbali kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii kwa ujumla. Asante sana.